Harmonize ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanaendeleza tour zake sehemu mbalimbali duniani, ambapo kwa sasa tunafahamu kwamba bado yupo New York kwa ajili ya kuendelea kupiga show mbalimbali na kukutana na mashabiki zake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Harmonize ameenda Marekani, of course ameendelea kupiga shows na nini, lakini ni lini atarudi? Though mpaka sasa hivi tumemwona Ibra tayari amekwisha tua nchini Tanzania na amesema kwamba kitu kikubwa ambacho alikimiss ni kuendelea kutoa kazi back to back kwa sababu yeye hajazoea kupumzika. Umenielewa? Sasa hii inaenda the same kwa Harmonize. Hii ni mara baada ya usiku wa kuamkia leo kwa upande wa huku Tanzania alikuwa akishare video kupitia Insta story yake, ukurasa wake wa Instagram, akiwa anaenjoy ama anakula good time na ngoma za msanii wa kitambo kidogo, namzungumzia 20%, ambapo ni moja kati ya wasanii ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na kipaji ambacho amebarikiwa na Mungu. And of course ngoma zake hata sasa hivi ukizisikiliza utaelewa ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya. Ni kipaji kikubwa sana kuanzia utunzi mpaka namna ambavyo amekuwa akifanya muziki wake. Sasa Harmonize bila kuficha wala kupepesa macho ameonekana kukumbuka namna 20% alivyokuwa akifanya na amepagawa kabisa mpaka akafikia hatua ya kuandika kwamba aisee, kwa mara ya kwanza atakapotua katika ardhi tena ya Tanzania ataenda moja kwa moja studio kurekodi na 20%. Hapa ninavyokuambia ameweka video nyingi sana kupitia Insta story yake zikionyesha akienjoy moja kati ya ngoma ama ngoma baadhi ambazo zilikuwa zikipatikana kwenye album ya 20% ambayo ilikuwa ikiwika sana miaka ya nyuma, na moja kati ya aliweza kuvunja rekodi mara baada ya kuchukua tuzo 5 kwenye tuzo zilizokuwa zinatolewa hapa nchini Tanzania. Sasa yeye aliandika hivi kwenye moja ya story hapa aliyoiweka, alisema aisee, siku nitakayotua ama kukanyaga ardhi ya Tanzania, hata hiyo usiku wa manane, I'm going studio with my brother 20%. It's a dream for me. Yani imekuwa ndoto yake kubwa sana na inaonyesha kwa namna gani ambavyo wanamkubali kwa jinsi ambavyo ameweza kushare hizi video, na ameonekana kuwa na kiu kubwa sana ya kutaka kufanya kazi na 20%. Na pia hapa aliweka nyimbo ya Mama Neema, ali screenshot YouTube video ya wimbo wa Mama Neema Neema, umeniacha na siku 8, ambapo akamalizia kwa kuandika my brother, man, I know you're ready for that. I can't wait. 20%. Alright, lakini pia nikapita kwenye ukurasa wa 20% nao nimeona ameshare moja kati ya hizi screenshot na kuonekana kama kukubali kile ambacho Harmonize amekishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, unahisi ni chemistry ya aina gani itakayotokea kati ya msanii Harmonize na 20% wakiingia studio? Maana Harmonize ameonyesha amepagawa kabisa, yani anakubali moja kwa moja muziki wa 20% mpaka ameweza kushare video nyingi sana kwenye Insta story yake akiwa ana enjoy ama anakula good time na ngoma za 20%. Sisi ni mashabiki, hatuwezi kusubiri kuona ni kitu gani kitatokea hapo. Mwaga comment yako hapo chini utuambie muunganiko huu utakuwaje endapo ataingia studio kwa pamoja. Hizi ni update za MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Buguye.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.